Ukiwa mjamzito kuna changamoto nyingi. Sasa ishafika siku ya mwisho, labda uchungu, unatakiwa uwe na namba ya dereva, ujiandae kifedha, dereva anahitaji kulipwa. Ukifika nako ukipokelewa, huduma zingine zitaendelea. Mimi namshukuru Mungu, ingawa ni mfanyakazi wa kujiajiri mwenyewe, biashara ndogo ndogo. Lakini nashukuru Mungu namwekea mwanangu, bado changamoto sijapata, sijajua huko mbeleni, ila nimemfungulia akaunti ambayo kima changu na yani nimempangia 5,000. Ingawa sio lazima kupeleka kila siku, ila maximum yake 5,000 yake lazima ingie kwenye akaunti.
Ya mtoto. Hali ya sasa hivi gharama ni kubwa zaidi kushinda mtoto wa kwanza, kwa sababu zamani mtoto wa kwanza ilikuwa sio lazima uende hospitali na vitu tayari umeshaandaa mpaka nguo, ila kwa uzazi wa sasa hivi lazima, kutokana na mambo yamekuwa mengi, maradhi yamekuwa mengi, lazima uandae nguo za mtoto, uandae nguo za mama, uandae sehemu ya mtoto ya peke yake ambayo hataoshea na mtu mwingine.
Ya mama kama hakufanya maandalizi, anajiandaa kujifungua. Cha kwanza hawi na afya njema. Kimuonekano hatakuwa sawa kiakili, kwa sababu atakuwa anawaza, sina nguo za mtoto, mimi sina pesa yoyote ya akiba, sijui itakuwaje mtoto wangu tamhudumiaje. Tayari utakuwa umemtengenezea mawazo, na yale mawazo ni changamoto, kwa sababu mawazo yanaweza kusababisha ule mama akaanza kupandisha pressure, akawa na pressure inayopanda. Na mama huyu tayari hana huduma nzuri, hata damu yake anaweza asisaidiwe vitu vya kumsaidia, vyakula pamoja na dawa za kuongeza damu, kwa hata damu inaweza ikawa ni yenye kushuka. Kwa mama hawezi kuwa salama kama hakujiandaa vizuri na hakuwa na watu ambao wako pamoja katika kipindi hiki cha mpito.